Bwana, ni time nzuri kwa ajili ya SDP Online TV. Karibu sana, mimi naitwa Vocalizer na miongoni mwa story kubwa right now ni story ambayo inamhusu V Money, V Mtonyo, V Mapesa, V Mkwanja. Bwana, leo V Money ametoa povu kubwa sana kwa Watanzania aka Wabongo. Wamemfanyaje tena? Wamemchokoza kitu gani Vanessa Mdee bana? Tunafahamu kwamba Vanessa yuko zake Unyamwezini huko ana enjoy na Rotimi. Sasa naona amekerwa na tabia ya baadhi ya wadau wa Bongo ambao wamekuwa wakimfuatilia sana. Tumtazame hapa na tumsikie Vanessa kitu gani ambacho kimemkera ama kimemboa mpaka akaamua leo awafungukie Mabongo. Mwacheni basi V Money bana, mwacheni. Sawa, huyu hapa V Money, V Mtonyo.
Mbona Tanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani? Tuachage hizo collective mindset za kijinga. Zinaleta umaskini. Mtu akizungumza Kiingereza au akizungumza Kiswahili au akizungumza Kifaransa au akizungumza Kichina, si ni chake, anataka kuwafikia watu wake. Mimi mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao, amsemi chochote, amfanyi chochote. Nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipandia kichwani. Ya nini? Mna matatizo at least ambao wana comment. Wengine mbona wanaelewa? Afu hata by the way, hata nyinyi ambao mna complain, mnaelewa vizuri sana. Jiongezeni. Hivi,